Naam, karibu sana. Mimi naitwa Mr. PR Presenter Muhsin Kimonje. Tupo na Muchachu Babalao mwenye Simba yake. Lakini kubwa bwana, habari kubwa kwa sasa ni Young Africans baada ya kupangiwa dhidi ya Club Africain ambao wametoka tu kumpiga kipanga goli 7 wa Tunisia. Baada ya Waarabu weusi sasa ni Waarabu wenyewe weupe. Muchachu Babalao, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Nadhani sasa hivi unapumzika, unasubiri tu kuona nani anapangwa na wewe makundi.
Mimi ndio nasubiri, mimi yoyote bwana. Yoyote nitaipangiwa mimi niko tayari kupambana nao tu. Umeona bwana, mimi katika mashindano haya mimi ndo mkubwa. Umeona bwana, mimi sina chochote. Timu zozote nitazopangiwa mimi wache zije, hata Al Ahly. Umeona ya Cairo ije, yoyote nasema mimi napiga ndani na nje.
Sawa, Muchachu bana, sasa hivi Young Africans muda mchache uliopita wamepangiwa sasa yule ambao walikuwa wanasubiri, maana vigogo walikuwa wengi pale, lakini mwisho wa siku wametua Tunisia. Nafasi ya Yanga unaiona wapi?
Ni kujipanga tu. Umeona bwana, wao wajipange vizuri kama walivyoona katika makundi ya kuweza kuingia kutokana kwamba walifanya vibaya. Sasa hivi wao waelekeze nguvu zao zote kwenye mwana bwana Champions League hiyo ndogo hiyo, mwana bwana, waelekeze, sio wao kila siku wanaelekeza mambo ya kwamba kuipiga Simba tu, mwana bwana. Na sisi safari tunasema na sisi tushajiandaa vizuri, umeona, wache waje kama ona machungu yao ya huko ya wapi huko Sudani, waje, umeona bwana. Na sisi nasema safari tena, nasema yule yule kijana atawaua Pili, ala yule yule atapiga saluti namna hii, umeona bwana.
Nani? Atapiga saluti.
Akipiga saluti namna hii, ujue bwana mtu ashauawa huko, kashakufa, umeona bwana.
Kashakufa.
Wao wajiandae, maana siku walizopangiwa ni siku ni chache sana. Tarehe 2 nasikia wanakwenda wanapambana hapa na hiyo timu ya Afrika ya Tunisia.
Na Club Africa ya Tunisia.
Na hiyo timu sio ndogo, umeona bwana. Wajitahidi hapo washinde kama wala bao 2, bao 3, zozote zinapatikana. Umeona, sio wanaonea wale Sudani ya Kusini yaani wakapiga goli 9. Hawa sasa hivi wapange mikakati kweli kweli. Kama hawana mikakati, umeona watatoka mapema, lakini wajitahidi, umeona bwana, wasitutia tena aibu, umeona bwana. Wakiingia wao kwenye makundi na wao tutakuwa timu mbili, Simba na Yanga. Sasa tutakuwa mage, tutaona timu nyingine zinakuja hapa, umeona bwana, na sifa ya Tanzania na chati inapanda, umeona bwana. Wajitahidi sana, wasifanye dharau.
Sawa, lakini tumeona Waarabu weusi bwana Muchachu wamewashindwa. Kimbusi hao wenyewe ambao wanazijua fitna kweli kweli.
Hata kama Waarabu weupe, umeona bwana, angalau ndio imeangukia kula kuanzia kwetu hapa kwa Mkapa, baadaye tunaenda kumalizia Tunisia. Mimi nasema wao wajipange kweli kweli hasa, umeona bwana. Wakimaliza mechi ya Simba na Yanga tu, kama kuna mechi moja ya ligi watacheza, wasimame. Mwana wa TFF wape nafasi ya kufanya mazoezi vizuri, wapate kushinda kabisa.
Wajiandae vizuri. Lakini kiuhalisia unaiona kweli, kwa sababu kama ilivyo kawaida wanaanzia nyumbani mechi nyingine. Hii ni maanisha kwamba bado Young Africans ni ndogo dhidi ya hii klabu ya Tunisia. Nafasi kiuhalisia unaiona kweli kama kweli watajidhibiti wataipata nafasi, maana Kipanga ametoka kumpiga, wametoka kumpiga mtu 7, Kipanga amekufa Tunisia mtu 7 kule.
Mimi kwa kweli ile timu ya Tunisia, mimi lazima niseme kweli, mimi mpenzi wa Mungu, ile timu ilipocheza na Kipanga mimi sijaiona. Umeona, na wao walikuwa wanahitaji draw tu hapa, na walipokwenda kula mwapigwa 7. Umeona basi wao wenyewe wajue kwamba ile timu nayo sio rahisi. Umeona bwana, kama nilivyosema mashindano yanataka maandalizi bwana. Umeona bwana, sisi bwana Simba tunapiga kote kote, tunapiga nyuma awe na tunapiga nyumbani. Umeona, sisi ndio kimataifa, Simba baba lao.
Sawa. Mayele amepata sasa hivi mtu wa kumdhibiti. Moses Phiri anatamba yeye.
Mimi nakwambia, simekwambia ni mimi. Mara jana nilimsifia sana Mayele. Umeona bwana, tena sana. Umeona mpaka watu wengine, baadhi ya watu wengine wamekasirika, kwa nini Mchachu amsifia Mayele? Mimi ni mtu wa mpira na yule ni striker mzuri, umeona bwana. Lakini sasa hivi jinsi ninavyomwona Phiri, jamani, Phiri, mbona Phiri anatupa raha sisi wanachama Simba na wapenzi wa Simba, anatupa raha. Maana tukimwona pale uwanjani na tukipata mwingine katikati pale namba 9 Manzoki, maana mo mwana mo, ndugu yangu nakwambia, fanya kila njia, umeona bwana.
Manzoki.
Manzoki aje pale. Umeona bwana?
Manzoki asaini.
Masaini pale Manzoki yule ni sasa na mchezaji wa Man City.
Eh bana.
Yule Haaland si nani?
Alande.
Haaland yule ni sasa na yule mchezaji wa Man City.
Manzoki huyo.
Manzoki.
Mchachu kweli?
Kweli kabisa mimi nakwambia.
Eh?
Kabisa.
Kwa hiyo ikiwepo bato ya Moses Phiri na Manzoki itakuwa.
Yule ala hapo kila mtu akiingia tahadhari 4 6 7, ujue sasa tena Simba ndio mwendo ule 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 nimekuambia ni mwana sasa hivi mkao ule ule. Unaona mpira biliani, ile mpira biliani ndio sasa hivi Simba washaelewana sasa hivi. Umeona bwana? Huko nyuma ndio balaa, kuna unyangu, kuna nani yule
Kuna Inonga.
Unonga, ujuzi katoa staili moja mimi yake imenifurahisha sana. Kauzima mpira kwa
Ukabaki unacheka tu.
nikabidi nicheke uwanja mzima watu wamecheka. Mbona mpira kauzima
Kauzima kistaili anajua yeye.
anajua yeye mwenyewe bwana. Ile babu kubwa haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Sasa kwa sasa hivi Young Africans akili yao kubwa ni mechi ya Simba, na wana Simba wanasema wao kazi yao wanang'ang'ania kutufunga sisi tu. Sasa hii dhidi ya Tunisia unawaambia nini?
Ndio naambia sio watufunge sisi tu, wamepata timu wajiandae vizuri. Sasa hivi akili yao yote vile vile kimakisha mechi ya Simba na Yanga, akili yao yote wana Tunisia. Maana wacheza baada hapa anacheza tarehe 2, nafikiri kwenye tarehe 8 au tarehe 10 marudiano, tarehe 9 marudiano.
Tarehe 9 Tunisia
Sasa hapo la bwana lazima hapa TFF lazima kidogo na wape muda hizo mechi za ligi kidogo wakisimamisha kwa Yanga wapate kufanya mazoezi ya hali ya juu.
wazisimamishe wacheze.
Yanga sio timu mbaya bwana, Yanga ni timu nzuri, basi tu ule maelewano tu, wachezaji saa nyingine hawajakuwa mazuri.
Bado hajakuwa mazuri.
Kama juzi Sudani hakucheza mpira mbaya Yanga, umeona bwana, kikuwa ameshinda hapa nyumbani goli 2, umeona bwana, 2-0 au 3-0, si basi Yanga kwa shughuli shakwisha, washaingia kwenye makundi.
Nyumbani kwa mazuri.
Lakini huu ndio mpira, umeona bwana.
Kwani kwa nini wasije kuja kuwauliza kitu gani mnatumia nyinyi mpaka Benjamin Mkapa mtu anapigwa?
Nishaambia sisi wasione tabu kuja kuwauliza viongozi wa Simba, bwana bwana, nyie mnafanya mbinu gani mpaka nyie mnafanya hivi mnashinda? Waulize tu viongozi wa Simba, wataonesha zile njia. Lakini Yanga kuonesha zile njia baadaye tunakuja baadaye wanapageti.
Wanawapa wageni. Ndio maana kusema Ibenge katumia zile zile walizowapa.
Oh, swali wao walimpokea wenyewe, wampokea wenyewe, kamuonesha njia zote. Na Mungu bwana, Mungu sasa bwana kaleta yule yule.
Kawaletea yule yule. Mwisho wa siku kawaadhibu.
Mwisho siku kamaliza mwenyewe, kamaliza kaondoka.
Kwa hiyo waje tu waige.
Waje waige tu.
Sawa.
Umeona bwana. Mimi natakia kila la heri Yanga kwa kweli kwenye mashindano haya, wapite fuse, wapite waingie kwenye magrupu yake siku nyingi, miaka 24. Umeona bwana?
Kweli miaka mingi sana tangu 98.
Miaka mingi. Umri wa mtu bwana.
Wa mtu
Mimi naombea Mungu kweli, siwatakii mabaya, mimi natakia heri mara kwa mara. Tuache ule upinzani ule wa Simba na Yanga. Hii ni timu yetu moja Tanzania, mwa bwana. Mwatuwape support vile vile. Na hiyo mechi tarehe ngapi? Tarehe 2 Mungu akinikai. Nitakuja kama kawaida yangu.
Benjamin Mkapa.
Nitakuja kama kawaida kwa hapa support. Wala msio na wasiwasi.
Shukrani.
Asante sana. Muchacha baba lao, Simba baba lao.
Simba baba.